Wanahangaika. Njombe unafahamu ni mji wa ahadi na maziwa na asali, lakini wananchi wake ni matatizo kila siku. Kila kitu kinachofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni biashara kwa wananchi wa Njombe. Ukienda hospitali bila 10,000 humuoni daktari. Sasa unajiuliza kuna sababu gani ya kwenda na 10,000 kumuona daktari ambaye amesoma, amesomeshwa kwa kodi ya mtu mnyonge? Wametuambia elimu bure shuleni. Ukiwauliza wananchi leo hakuna cha elimu bure, bali ni mateso makubwa wanayopata kule shuleni. Tunajiuliza hiki ni nini? Hata watumishi walioajiriwa na serikali hawapandishwi madaraja, hawapandishwi vyeo wala mishahara, wote ni wanyonge. Tumeletwa kwenye taifa ambalo Mwenyezi Mungu ametupa kila kitu, lakini mwisho wake tunataabika, utafikiri tuko jangwani. Leo ukijiuliza Njombe tuna mto unaotiririsha maji, maji yanamwagika kila sehemu, unalisha maji bahari ya Hindi, Tanganyika, huko Njombe, lakini Njombe maji ni mgao. Uongo kweli? Tunahitaji viongozi ambao wana hofu ya Mungu. Tunahitaji viongozi ambao wanaamini kwamba wakisimama wananchi watapata furaha, wananchi watapata nini? Watakuwa na amani. Leo wamewaweka viongozi, unajiuliza hawa wagombea wangu hapa, wagombea wangu wa nafasi ya udiwani, hakuna mwenye elimu ya darasa ya form 4 hapa, hakuna. Lakini leo unaleta madiwani wa halmashauri ya mji, halmashauri ambayo ni kituo, ni kioo cha mkoa, unaleta madiwani, unawachagua madiwani darasa la 7 hivi, unawapeleka halmashauri wakafanya nini? Unajiuliza, Chama cha Mapinduzi kinatupelekea madiwani ambao hawana uelewa, hawana uwezo, wakaenda kupambana na wataalamu pale. Pesa zinakuja pale halmashauri zinahitaji madiwani wenye nguvu wakazisimamie ili zirudi kwa wananchi, wananchi wapate maendeleo. Ninaumia sana. Tunahitaji kupata manispaa. Hatuwezi kupata manispaa kama katika kata 12, 13 za halmashauri, kata 6 unapeleka wagombea wa darasa la 6, wa darasa la 5. Ni aibu, ni fedheha. Kwa hiyo hakuna umuhimu wa kusomesha watoto kama madiwani wanakuwa darasa ngapi? Darasa la 7. Na wasomi wanakaa nje. Pale halmashauri hata mfagizi mlinzi, sifa yake ya kwanza anapoomba ajira ya ulinzi lazima awe form 4. Sasa leo inakuwaje? Unampeleka diwani darasa la 7 ambaye ni bosi wale ambao wale walinzi ni darasa ngapi? Ni form 4. Hivi kweli inawezekana? Huku ni kufedhehesha.
Umeenda hospitali wanakuambia kujifungua bure, hakuna cha bure. Cha kwanza unatoa ile hela ya daktari shilingi 10,000. Baada ya hapo unakuta upo kitandani wanakuambia tunataka madripu kwa ajili ya uchungu. Sasa huwa tunashindwa kuelewa hayo madripu ni kwa ajili ya nini. Alafu unakuta umechukua, mwisho wa siku madripu yanabaki, hela yangu usirudishiwi, inabaki ukoko na madripu yanabaki. Kwa hiyo kupata uongozi, tukipata huyu kiongozi wetu ambaye tumemleta hapa, tunatumaini kupata maendeleo mazuri.
Na nishawahi kufanya kazi.